Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
News afu kasema kwamba anarudi nyumbani. Maswali
Sikutamka hivyo. Sikutamka hivyo. Usiniweke, hapana, mimi sijamuongelea kabisa Faisal.
kutamka uliandika watu kama tuliunganisha doti au ni atarudi nyumbani ni fake.
Hapana, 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 hapana. Walichokuwa watu wana comment kwenye page yangu kilikuwa ni kitu kingine tofauti, sio cha kwangu.
Malume, kwema?
Alhamdulillah.
Bwana, tuanzie ile tumeona taarifa ambayo Young Africans inasemekana imemwekea pingamizi rais wa TFF. Wewe ni mjumbe ndani ya Young Africans, unaweza kutuambia kwa usahihi kabisa?
Hapana, hilo siwezi kulizungumzia. Siwezi kulizungumzia.
Lakini ni kweli kwamba Yanga mmeweka pingamizi?
Sina taarifa.
Una taarifa, lakini umeiona mtandaoni.
Sina taarifa. Sasa siwezi kuchukua tu kila kitu cha kwenye mtandao alafu nikae nikakizungumzia. Sina taarifa kwa.
Unafikiri klabu yako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye upo ndani mule, inaweza kufanya hivyo?
Sasa ni swala la kiutendaji zaidi. Kama imeonekana labda kuna shida sehemu, sio dhambi.
Ndio. Bwana, tuambie mmefanikiwa kuchukua makombe matano katika msimu huu. Siri ilikuwa ni nini, Alex Ngai?
Umoja, mshikamano na sapoti kubwa kutoka kwa wanachama. Yani nadhani ndio siri ya mafanikio yetu kwa kweli.
Kwenye mafanikio kunaleta utofauti. Utofauti wa uongozi wa Young Africans labda na uongozi wa timu nyingine zote ambazo zimebaki. Unafikiri uko wapi? Uspecial nazungumzia hapa.
Hakuna special wowote kwa sababu hivi ambavyo tunavyovifanya kuna watu walishavifanya huko nyuma. Young African imeanza kuchukua ubingwa wa nchi hii tangu mimi sijazaliwa. Umeona? Kwa hiyo na sisi tunavyofanya watu walishavifanya na sisi tunaendeleza yale mazuri ambayo wenzetu wameyafanya. Kwa hiyo kilichopo sana sana tunaangalia sasa msimu ujao ili tuweze kuweka alama kubwa zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Unawaambia nini wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama sasa hivi Tanzania na sehemu zote duniani?
Hakuna kingine. Tukutane kwenye paredi leo, tushangilie ubingwa wetu. Mwisho wa siku tuangalie masuala mengine yanayofuatia.
Kituo gani ambacho wewe unakitamani?
Popote pale, popote kambi. Yanga ni timu ya wananchi wa nchi hii.
Haina noma bwana.
Asante sana.
Kila la heri.